Tumewaita ili kutoa msimamo wa chama kufuatia tamko la Waziri Selemani Jafo la kuwataka wagombea wetu wa vyama vyote waliokuwa wametenguliwa kurudi kwenye mchakato kuendelea na uchaguzi. Sisi tulipoitisha press tulisema 96% ya wagombea wetu walikwisha ondolewa kwenye mchakato wa uchaguzi na zilibaki 4% na bado walikuwa wanaendelea kutoa mapingamizi ya kuwaondoa. Kwa hiyo tukawaambia kwa sababu wametuondoa, sisi tunawaachia ile 4%. Lakini jana Jafo ametoa takwimu ambazo takwimu zile tumezikataa ni za uongo, kwa sababu kama alivyotangulia kutoa takwimu wakati wa uandikishaji zilikuwa za uongo, ametoa jana za uongo, na hiyo ni dalili kwamba anaendelea kujiandaa kutoa takwimu za uongo za matokeo ya uchaguzi. Kwa sababu uchaguzi mzima ulikuwa ukiendeshwa kwa maigizo ya wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa kwa hofu ya ajira zao kutokana na agizo la rais, na huwezi kuendelea kwa haki. Sisi tumeamua kuendelea msimamo wetu wa kutoshiriki uchaguzi. Na msingi wake ni kwamba kanuni aliyoinukuu kuitumia Waziri Jafo ya kutoa mwongozo haimpi mamlaka hayo aliyotoa. Kanuni aliyoitumia ni kanuni ya 47 kwa mamlaka za miji, kanuni ya 49 mamlaka za miji, kanuni ya 51 mamlaka za miji na kanuni ya 52 mamlaka za wilaya. Kanuni hizo zote kwa pamoja zinasomeka ifuatavyo: bila kuathiri masharti ya kanuni hizi, waziri anaweza kutoa miongozo mbalimbali kuhusu uchaguzi. Napenda kurudia, bila kuathiri masharti ya kanuni hizi, waziri anaweza kutoa miongozo mbalimbali kuhusu uchaguzi. Hii inasema bila kuathiri. Sasa alichofanya waziri hakuathiri kanuni, maana yeye amefuta kanuni zote zinazomuondolea sifa mtu kugombea. Kutokuwa na chama kilichosajiliwa ameifuta. Kutokuwa na kipato halali ameifuta. Kutokujua kusoma na kuandika amefuta. Sasa ukishazifuta hizo, wakati mtu hakujui kusoma na kuandika, je, kwa tamko la waziri watu wanajua kusoma na kuandika? Je, kwa tamko la waziri vyama vilivyomdhamini kama kijasajiliwa kinasajiliwa? Je, mtu asiyekuwa na kipato ana kipato? Na je, kama kafuta wale waliobanwa na masharti yao kutogombea wanapata haki gani? Kwa hiyo kwa mazingira tumesema, kwa sababu unatoa uongo kama ambavyo alisema waziri wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwamba mtu kisha onja nyama ya mtu utaila milele, basi uongo wake tunaamini utaendelea milele. Amewadanganya kwenye kujiandikisha, amedanganya kwenye kuchukua fomu na kurejesha fomu, yuko tayari kudanganya kwenye matokeo ya uchaguzi. Kwa sababu hiyo sisi tunatoa msimamo ufuatao. Kwanza, mchakato kama anataka kutenda haki, mchakato wa uchaguzi ufutwe, uanze upya. Zitungwe kanuni mpya kwa maridhiano ya vyama na wadau wote, na hizo ndio zisimamie uchaguzi utakaoanza kwa tarehe itakayopangwa. Tatu, iundwe kamati huru ya kusimamia uchaguzi, kwa sababu uchaguzi chini ya TAMISEMI hauwezi ukasimamiwa na kuendeshwa kwa haki kwa tishio la waziri wao Mheshimiwa Magufuli kwamba hawatatangaza matokeo, vinginevyo wanawafuta kazi. Lakini Waziri Jafo, ili kutunga kanuni zenye makubaliano na maridhiano, aitishe vyama vya siasa, tukae wote kwa pamoja, tutoke na kanuni zinazoweza kusimamia uchaguzi. Na mwisho, tunatoa wito kwa vyama vya siasa vyote sasa tuungane, tukae pamoja, tuweze kuja na tamko la pamoja la kudai tume huru ya uchaguzi, kwa sababu pasipokuwa na tume huru ya uchaguzi, sio uchaguzi tu, hata mwaka 2020 utakuwa na matatizo haya haya. Kwa sababu hiyo tunaendelea kusisitiza msimamo wetu, wanachama wetu waendelee kuandika barua za kujiondoa kwenye mchakato wa uchaguzi kama tulivyoagiza, kwa sababu tamko la Waziri Jafo haliwezi kutengua maamuzi ya kikao halali cha chama cha siasa. Tunaomba serikali ya CCM ijitathmini kuona kama inafaa kuendelea kutawala na utawala huu wa giribwa wa kubaka demokrasia, na ikiendelea kujizoesha utaratibu huu kama walivyofanya Zanzibar kutumia Selemani Jafo kutengua uchaguzi halali na kuitisha uchaguzi haramu, hatudhani kama amani ya nchi hii itaendelea kubaki. Tumeendelea kusisitiza kwamba wametufikisha mwisho wa uvumilivu, tusilaumiane.